Wakizungumza katika mafunzo ya huduma ya kwanza, wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar wamesema utaratibu huo utawahakikishia usalama wao wakati wakiwa kazini.
Tunatumia katika shughuli zetu, michezo, kwenye maofisini na sehemu nyingine.
Shukuru. Na kwa upande wangu mimi nahisi na wenzangu yatatusaidia katika kupata huduma ya mwanzo unapotokezewa na tatizo, ukiwa wewe na familia yako, hata kumsaidia jirani anapotokezewa na tatizo kama hili.
Wamesema kwa sasa wamepata ujasiri wa kufanya kazi kwa kujiamini na kuondokana na hofu juu ya usalama wao, kwani elimu waliyoipata itasaidia kutumia nyenzo zilizopo katika taasisi yao pamoja na familia zao iwapo yatatokea maafa.
Hapa namna kumuokoa mtu anaopata majanga ya moto. Vile vile mtu anayekuwa ameanguka, amekatika, amevunjika, pia unaweza kuweza kumsaidia bila hata kuweza kumfikisha hospitali.
Katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Bi Asma Jidawi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wake ili kumudu kukabiliana na majanga ikiwemo maafa yanayoweza kutokezea.
Mafunzo ya first aid ni kitu cha mwanzo mtu anachotakiwa akijue, na mafunzo haya hasa inatakiwa watumishi wa umma wote, watumishi wa sekta binafsi wanatakiwa wajue, kwa sababu tunatumia vitu vingi maofisini, ajali nyingi tu zinaweza kutokezea, ukiachilia mbali moto, inaweza kutokezea upepo vile vile.
Nikiripoti Neto Madikipevu, ZBC.